Na katika kaunti ya Meru ni kwamba ambako mkutano wa kuchukua maoni ya umma unaendelea katika uwanja wa maonyesho wa Meru. Mkutano huo unahusu ujenzi wa ikulu ndogo, uwanja wa kucheza gofu pamoja na uwanja wa ndege. Mkutano huo umeitishwa na shirika la huduma za misitu nchini KFS na kushirikiana na wadau katika sekta ya uhifadhi wa misitu na mazingira. Kumekuwa na utata unaozunguka ujenzi huo. Mahakama ya mazingira na ardhi mjini Meru ilitoa amri za muda zisizositisha shughuli za ufyekaji wa msitu pamoja na mikutano ya ushirikishwaji wa umma iliyokuwa imepangiwa. Kusitishwa huko kuliamrishwa baada tu ya wakazi wa eneo hilo na makundi ya wanaharakati wa kuhifadhi wa mazingira kuwasilisha mashauri kadhaa wakieleza kuwa mradi huo unahatarisha eneo la vyanzo vya maji. Rais William Ruto amekuwa na mpango wa kujenga ikulu ya serikali ya Meru unayojumuisha uwanja wa ndege na uwanja wa gofu uliopendekezwa ndani ya msitu wa Imenti unaolindwa na umesitishwa kwa sasa.
Me as a resident, I do appreciate when development comes to my area where I'm living. We have no opposition for development. Lakini, it has to be done wisely. It has to be done without undermining the environment. If Meru need an airstrip, Meru may need an airstrip, but we have a problem with the siting, with the location of the airstrip. And we truly believe that there are better locations for this airstrip to be built without undermining the environment upon which the people of Meru are depending upon. So I'm coming here to engage and to discuss how an alternative site can be found that will not impact our forest and still provide the same service to the people of Meru.
Maoni tumepokea, maoni tumeyaona, maoni tumeyachukua. Tumezichukua maoni ambazo tafadhali, tafadhali. Tafadhali. So tumechukua maoni ambazo tumepewa zenye zimeandikwa, na vile nilisema wakati wa mwanzo, tutakusanya zote na tuweze kuweka pamoja na kupeana kwa NEMA. Hii ni kumaliza tu mambo ya